Na siri gani?
Hii sio kwamba ina siri gani. Unajua ukishakuwa mwananchi, ukishaipenda Young Africans Sports Club, lazima popote ilipo za sisi tupo. Sisi sio wale watu wengine ambao wanalazimishana kwenda. Sisi tunaamua wenyewe kwamba tuende, turudi, tukawapige goli tatu, afu kesho watulie. Au tukisharudi hapa, mama yangu.
Ushasema goli tatu, ushachungulia umeona.
Mimi ni mzee wa kutabiri. Nadhani kwamba mnanijua. Mimi ni mzee wa kutabiri. Ila tukishafika katika ardhi ile nikishaiangalia iko vipi, nikishalala nikiamka, yani mbona mtafurahi?
Lakini mpaka sasa hivi zinasema ngapi?
Mpaka sasa hivi ni tatu. Mimi mzee wa kutabiri kutoka Sumbawanga nimesema zipo tatu.
Anatia nani pale?
Au masuala na nini ndo baadaye, yani siku ile ambayo ndio itakuwa inafahamika kwamba anaweka nani. Kwa sababu sijajua nyota itakuwa kwa nani, kwa sababu mpaka sasa hivi kila mmoja na nyota. Ila sasa itakao kuwa imezidi ndio utakwambia bwana hii nyota imezidia sehemu fulani. Kwa hiyo sasa hivi wote wanalingana nyota.
Leo anazidi nani sasa?
Ila sasa siku ile ndio itazidi. Kwa hiyo siku ile ndio nitakwambia kwamba hii nyota ya mchezo anaenda nayo nani.
Sasa tumeshuhudia mashabiki mmefika hapa na wengine mtakutana nao njiani. Safari umejipangaje na kama shabiki matumaini yapo ya ushindi? Na tumeona taarifa kutoka katika klabu kwamba Captain Bakari Nondo Mwamnyeto hatakuwepo kwenye mchezo. Hii kama mashabiki labda imewapa hofu.
Yaani kwa Yanga, Yanga kama Yanga haitegemei mchezaji mmoja. Yaani akiwepo mtu mwingine yupo Baka. Pale kuna Baka, kuna Baka, kuna nani, kuna Jobu. Yaani ni vitasa. Yaani Yanga ya sasa hivi sio ile ambayo tulikuwa tunaongea kile kipindi, hapana. Tunamuomba Mungu. Yaani sasa hivi, yani Yanga ya sasa hivi, yani bandika bandua, bandika bandua. Kwa hiyo yani sisi hatusemi kwamba hana hata mtu mmoja kitakapokuwa hayupo kwamba ndo tutatetereka. Yaani sisi tuko full nondo, full mzuka, yani full kila kitu. Yaani sisi tumekamilika kila idara, hatuna mbambamba.
Mbona leo umeacha mashuka?
Mashuka ninayo ndani. Au nilete sample, nije na sample.
Umealeta kwenye basi.
Ngoja nichukue sample, ngoja nichukue sample.
Sasa sample iko wapi?
Hii hapa ni sample da Young African Sports Club.
Mimi nikionaga hili swala hili ndo najua hapa.
Umeona eh? Sasa kwa hiyo yani ukiona hivi sasa, yani kwamba yani sasa kila kitu kimekamilika, kwamba siwezi kuiacha kwa sababu ndo asili yangu.
Hapa nani tufanya hivi sasa hivi juu chini. Kipo sawa.
Ukiacha asili siku zote itakutupa. Sasa hii hapa siwezi kuiacha ili isinitupe. Na hii ndio inanipa kila kitu na kujua kwamba leo mechi iko vipi.
Wenzenu jana wamesafiri kuelekea Zambia na wao wana mchezo kama wa kwenu wa Champions League kwenda kucheza na Power Dynamos. Labda wewe ni Mtanzania lakini pia shabiki wa Yanga. Hili jambo wenyewe wanasema ni swala la kitaifa. Nini unazungumza?
Kwanza kitu kimoja, kwanza walipata pancha jana. Mimi taarifa ninayo, walivyofika pale Mikumi walipata pancha. Ujue usitembelee magari ambayo kwamba ni ya kumuomba Mungu. Chukua gari new model. Unasafiri bila wasiwasi, full kiyoyozi. Sasa wewe unasafiri na gari kwamba yani mpaka iende kwa fundi, trip garage, trip shamba. Hii hatupo hivyo. Yani wale sasa wale kutoboa kwenye kutoboa sasa.
Watatoboa sasa?
Mimi naweza nikawaambia kwamba kitu kimoja, kuna mambo haya mawili yanaweza katokea. Kuna kati ya, yani wanaweza kafungwa kati ya goli 2 au 3. Kwa sababu zinacheza hapo.
Aya.
Yani wanaweza yani kufungwa watafungwa.
Ila wewe mtata hadi na wapinzani unawachungulia?
Kwa sababu ni yani ujue ndo maana kwamba kitu kimoja, wale walivyokuja siku ya Simba Day ulikuwa ni mtego. Yani wasione kwamba walivyoshinda pale wakasema kwamba wameshinda ule mtego. Sasa watakachoenda kukipata ni goli 2 au 3. Mtakuja kuniambia hapa. Mtakuja kuniambia yani wale wanakufa watake wasitake.
Nani ana swali jamani?
Jamani, cha msingi ni kwamba tunaenda Rwanda, Rwanda Nziza, na tukifika kule ni kwamba kauli ni moja, tunasema amakuru, wanajibu Wanyarwanda ni meza.
Hebu tuzungumze na Maana yake nini?
Amakuru ni kama mambo, wao wanajibu ni meza, sawa.
Poa.
Alafu na tukifika kule pia kuna kauli moja wanaita imfura wachu, sawa, ni Kenya Rwanda hicho. Maana yake ni kwamba kama vile tunavyoenda kwenye mpira ni kwamba lazima tushinde. Alafu na kwa sisi kwa sababu tunasafiri tunaenda kuangalia twiga wa Afrika, na Rwanda kama unavyojua ni moyo wa Afrika. Kwa hiyo kule tukifika tutasema neno moja, ndagukunda.
Ndakukunda.
Alafu watajibu ndagukunda chane. Sawa eh?
Hiyo tumeelewa hiyo.
Hiyo umeshaelewa eh?
Sasa kule
Wewe ulisoma Cuba sometimes.
pale kwenye basi pale kwenye basi pembeni pale upo na nani?
Mimi nipo na dadangu.
Nipo na dadangu.
Kwanza kitu kimoja
Ila mkifika Kigali
Unajua uzuri
kwanza naomba niongeze kwanza kitu kimoja. Kwanza uzuri sisi tumepanga, yani tumepanda gari la VIP, la Health. Gari la Health.
twende Kigali na Engineer Hersi.
Ndio gari la VIP. Yani hatuna, yani hakuna joto. Haya mengine hayo bwana watajua na wenyewe, ila sisi hakuna joto. Yani full kiyoyozi. Unapokuwa na health, yani upo kuna neema humo. Umo kuna neema, yani umo unapata yani chakula chote kipo. Unapata sausage, unapata kuku kidogo, unapata nini kidogo.
Halo.
Yani kila kitu unapata kwa health. Sasa wewe unaenda kupanda,
Ulichungulia sana wapinzani jana wameshuka wapi kula?
wameshuka Mikumi. Si nakwambia wameshuka Mikumi pale wakapata pancha. Mimi ni wamenipigia simu, yani baba mwana unamjua? Yule ndo kanipigia simu, bwana tumepata baba na mwana amepata, wakasema tumepata pancha hapa.
baba na mwana.
Ala.
Kanipigia jana saa ngapi, ilikuwa kwenye saa 6 hivi usiku. Bwana tumepata pancha hapa, ni bwana aisee hata sisi tutafika salama.
Naomba 2000 nitumie.
Ah. Yeye mnawasingizia tu zenu.
Hamna, sio kusingizia, yani live bila chenga.
Ah, baba na mwana mwanetu, unajua moja kati ya watu ambao ni watu wa mpira ni baba na mwana. Kwenye ukweli ananyoosha, kwenye uongo hataki. Umeona eh? Kwa cha msingi ni kwamba twende Rwanda tukaenjoy soka, na kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba Yanga nziza, sawa eh? Yanga nzuri sana. Na panapo mjaliwa ya Mwenyezi Mungu ni kwamba tunaenda, tuombeni twende salama, turudi salama panapo majaliwa. Basi Jumamosi El Merreikh watatuambia wanaishiishi vipi pale Rwanda.
Umemtafuta kukupokea?
Huyu hapa.
Kwa hilo tabasamu tu mimi nishasoma Cuba, hilo tabasamu nishaelewa.
Huyu hapa. Nimpigie au nikuonyeshe?
Tuonyeshe tu sasa hivi usiku.
Watu wamelala. Sasa ndugu yangu mbona unanitisha? Sasa maana kwamba mimi ndo au itakuwaje?
Au sogo?
Sasa mbona baridi kule? Sasa nashangaa anaanza kunitisha mapema ndugu yangu.
Ishi naye vizuri. Ishi naye vizuri. Hebu tumuone. Huyu ndo atakaye?
Atakayepokea mwenyeji wangu huyo.
Huyu ndo mwenyeji wako. Basi sawa.
Anaitwa Irene Irankunda. Irene Irankunda.
Taarifa umetoa lakini huku nyumbani?
Mapema tu. Mapema tu. Huyu mimi binafsi nimezaa naye mtoto mmoja, na pana majaliwa sasa hivi tunapoenda Yanga tutafuta wa pili.
Ataitwa nani?
Na Max Nzengeli.
Basi sawa.
Asante sana. Asante.
Amina, amina.
Bye bye.
Yaani kwa Yanga, Yanga kama Yanga haitegemei mchezaji mmoja. Yaani akiwepo mtu mwingine yupo Baka. Pale kuna Baka, kuna Baka, kuna nani, kuna Jobu. Yaani ni vitasa. Yaani Yanga ya sasa hivi sio ile ambayo tulikuwa tunaongea kile kipindi, hapana. Tunamuomba Mungu. Yaani sasa hivi, yani Yanga ya sasa hivi, yani bandika bandua, bandika bandua. Kwa hiyo yani sisi hatusemi kwamba hana hata mtu mmoja kitakapokuwa hayupo kwamba ndo tutatetereka. Yaani sisi tuko full nondo.